Madaiano ya shilingi 3,000 yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye mkoani Arusha, ambapo jeshi la polisi mkoani hapa lilitoa taarifa hiyo siku ya jana ikieleza namna tukio hilo lilivyotendeka baada ya mwanafunzi Evans Florian ambaye ni marehemu kuwa na mzozo na fundi wa simu ambaye pia ni mwanafunzi katika chuo cha Technical Arusha. Hii leo Gadi TV tumefika nyumbani kwa marehemu na tumezungumza na mama mzazi wa marehemu pamoja na msemaji wa familia, na haya ndiyo ambayo wametueleza.
Mtoto Evans kweli alikuwa ni mpole, alikuwa hana shida na mtu. Kia taarifa za msiba,
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Nani alikupa taarifa za msiba siku ya?
jirani yangu anaitwa Elia.
Ilikuwa ni lini na alikuambia?
Ijumaa ndo nilipata taarifa, Alhamisi nilipata taarifa kwamba ameondoka nyumbani tangu Jumatano. Alhamisi hajaonekana. Kwa alionekana Ijumaa ndo nikapata taarifa kwamba amepigwa, amefariki.
Katika wakati wote huo ulikuwa wapi hasa?
Alikuwa kibaruani.
Na labda hospitalini alipolazwa alikuwa taarifa kama anaumwa au ilikuwaje?
Hakulazwa pale pale alipopigwa ndio hapo hapo alikata roho. Ndio.
Ni kwamba kwa inasemekana Jumatano ndo
Jumatano jioni amerudi shule amefua uniform ndio akaondoka kupeleka hiyo simu kwa huyo fundi.
kwa hiyo inamaanisha Jumatano mpaka ulipokuja kurudi nyumbani.
Nilirudi nyumbani Ijumaa. Maanake bosi wangu hakuwepo, niliachiwa nyumba nikashindwa kutoka. Mimi huyo kijana niliambiwa huyo kijana alimpa simu, alikuwa na muda 5,000. Akampa 2,000, akampa simu Evans akaipeleka kwenye chaji, alivyoona haipeleki moto akamrudishia, akamwambia simu mbona haipeleki tena chaji? Ndio akaanza kumshambulia.
Una wito gani sasa hasa katika hili ambalo limetendeka, angalau haki kutendeka?
Mimi namsamehe tu, Mungu adili. Namsamehe.
Evans ni mtoto wako wangapi na una watoto wangapi?
Wa pili na watoto watatu.
Alipigiwa kule kwa yule fundi wa simu, akaja akikimbia akiomba msaada usiku ule saa 3 ya usiku. Akaja mpaka eneo la Sakosi pale. Wako watu waliomuona wakajitokeza kuamua, kwa nini unampiga huyu mtoto usiku huu? Anakosa gani? Akasema anamdai 3,000 za simu yake ambayo alileta itengenezwe maiki. Marehemu Evans akadai nimeshampa hela lakini ananipiga sijui kwa nini. Basi wakamwambia mpe simu yake pale kijiweni kwenye toyo. Akampa simu yake. Na wakati alikuwa anampiga alikuwa na fimbo ambayo ni inayoitwa kama ya kufunga kwenye hizi fagio zinazouzwa special na hiyo fimbo. Baada ya yule mama kugeuka na wale wakiwa pale, yule mtuhumiwa alinyanyua ile fimbo akampiga kichwani mara mbili mpaka fimbo ikakatika. Ndio wakaja pale wakamshika yule kijana. Lililoendelea kwa taarifa tulizopewa kwamba na mama yake mzazi wa yule kijana aliyompiga alikuja pale. Mama aliyoamua akajaribu kutafuta simu ya polisi akawapigia, hakupata msaada, wakaomba msaada msikitini, wakapata haisi. Mama mzazi wa kijana aliyompiga akasaidiana na mtoto wake akamchukua marehemu, alifia pale. Kwa taarifa alizotoa alifia pale pale kwenye eneo la tukio. Wakamweka kwenye gari ya msikiti wakampeleka hospitali ya Mount Meru mortuary. Hakuna taarifa ya polisi kwamba walipitia polisi. Tunashangaa, hakuna taarifa. Hakuna taarifa mwenyekiti. Labda iliripotiwa hata kesho yake kwamba kuna mtu alipigwa hapa. Hakuna hiyo taarifa, hatuna.
Tukio lenyewe lilitokea siku gani?
Ilitokea Jumatano usiku kuamkia siku ya Alhamisi. Kwa hiyo taarifa za kusema kwamba huyu mtoto alichukuliwa, alipigana na mwenzake, sijui ni wa chuo, sijui ana miaka 18 na huyu 17, alikuwa anadaiana, akapelekwa hospitalini akatibiwa. Hatujaona fomu ya matibabu ya marehemu, hatujaona admission number kwamba alipokelewa na nani, daktari gani, akamtibu nini, akafa kesho yake saa 5. Taarifa hizo mimi sikubaliani nazo.
Sawa, pengine mzee, labda kama familia sasa hivi nini ambacho kinaendelea kwenye familia?
Kinachoendelea, tunasubiri jeshi la polisi kwa utaratibu wao ulionao, tusiwafosi. Watafanya, watatuita, watatupeleka pale hospitalini, maiti itafanywa postmortem, then watukabidhi mwili wa marehemu, tupange tarehe au siku ya kwenda kuzika. Sina mengine.
Inaonyesha katika maelezo yako kama marehemu alipigwa siku ya Jumatano na kama polisi wanadai alikuwa yuko hospitali Mount Meru anatibiwa kuanzia hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kuna siku kama tatu hivi. Kama familia mlimtafuta marehemu alikuwa haonekani, au mlipewa taarifa za kwamba anaugua yuko hospitali, mnaenda kumhudumia kwa kumpelekea chakula?
Hakuna taarifa yoyote ile tuliopewa kuhusu mtoto aliyofariki kwamba ameugua akapelekwa hospitalini au kulikuwa na ugomvi. Hakuna.
Yaani kama familia pengine zile siku kadhaa ambazo mtoto hakuwa nyumbani.
Tulipata taarifa Ijumaa usiku
Kwamba
Sasa
kwamba mtoto Evans amefariki.
Kwa hizo siku
Kwa hiyo Jumamosi asubuhi ndio tukaja kutafuta amefariki yuko wapi.
kwa
Hiyo Jumatano Alhamisi.
Jumatano na Alhamisi tuna taarifa yoyote.
sasa hiyo Jumatano na Alhamisi mtoto alikuwa hajaonekana
Hajaonekana shuleni, hayuko shuleni
na nyumbani hakuwepo.
nyumbani.
na nyumbani hayupo.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika maeneo ya hospitali ya rufaa ya Mount Meru iliyopo jijini Arusha, Evans Florian, huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye iliyoko jijini Arusha, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo baada ya kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliosababishwa na kudaiana fedha kiasi cha shilingi 3,000 na kijana mmoja aliyefahamika kwa majina ya Ibrahim Shabani, ana miaka 18, mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria. Mpaka sasa mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Naitwa Samuel Sifueli, nasoma shule ya sekondari Suye. Tumesikitika sana kupokea kifo cha rafiki yetu aitwaye Evans. Evans alikuwa ni mtu mwenye upendo na kila mtu, pia na alikuwa ni mchekeshaji na pia alikuwa ni rafiki na kila mtu. Tunaomba serikali waangalie watu kama watu waliosababisha kifo cha mtu huyo, mtu aliyesababisha kifo cha Evans achukuliwe hatua za kisheria.
Ninyi taarifa za awali mlizipataje kama wanafunzi za kifo cha Evans?
Taarifa za awali tumekuja kupata leo tulivyoitwa mstarini.
Ilikuwaje? Mliitwa na nani? Ilikuwaje?
Tuliitwa na mwalimu mkuu ndo akaanza kutuhadisia kwamba Evans hatuponee tena, na shida ilichotokea hadi akauawa, na alikuwa ameenda Kijenge kuchukua simu yake kwa fundi. Alipofika kule Kijenge ndo akao huyo fundi alikuwa anamdai hela. Alipokuwa anamdai hela, katika ile kujibishana jibishana hivi akapigwa kitu kizito cha kichwani.